Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bosi Kazola, shikamoo bosi. Marahaba mdogo wangu Nshomile, nimekuwa nikifurahia kila ninapokutana na wewe. Karibu sana mdogo wangu, karibu tupo. Mbona leo hujaongozana na shemeji yangu? Na unajua ile siku kule hospitali mlinifurahisha sana. Napenda kuwaona mnavyofanana. Ni watu ambao wacheshi sana, mnaendana. Mashaallah. Mwenyezi Mungu aijalie ndoa yenu na awape maisha marefu. Jamani, karibu sana mdogo wangu. Aya jamani, nawaombeni mketi. Karibuni jamani, ketini kwenye viti, kaeni kwenye viti tuzungumze, kaeni. Kipenzi changu, mke wangu mpenzi, kwanza samahani, najua afya yako haijarejea kwenye mfumo wake, ila nakuomba kwa ridhaa yako uniruhusu nikuagize utulete vinywaji kwenye friji, walau wageni mazungumzo yao yaende vizuri. Nakuomba sana mke wangu, nakuomba.
Usijali Lazizi, mimi pia napenda kufanya mazoezi ili mwili wangu ukae vizuri. Chochote utakacho kipenzi.
Sasa mbona unachelewa sana kujibu meseji zangu? Alafu pia nikikuita unakuwa mzito sana kufika kwa wakati. Ndio nini sasa hiki? Au tushaanza kuonana ni wa kawaida saizi? Unajua mimi sikuelewi kabisa yani. Inakuwa kana kwamba hakuna kitu kati yetu kinachoendelea. Kaa ujue kwamba hisia zinatembea baina yetu, damu zinatembea baina yetu. Liamini hilo, usidhani kwamba umeshapotea kupita kiasi. Hapana, bado uko upande wangu. Usilisahau hilo.
Aha, kumbe unahisi naishi peke yangu? Naishi peke yangu? Kaa ujue, niko chini ya sheria za mtu, tena ni mwanaume kama wewe.
Unawezaje kwanza kuongea vitu vya kuniumiza kiasi hiki? Unawezaje? Kwa hiyo unaniambia ili niumie. Najua kweli kwamba unaishi na mwanaume. Tena mwanaume mwenyewe mjinga tu. Yule fala tu namfahamu, tena mimi namfahamu sana tu. Na ngoja nikuhakikishie kwamba usingeweza kumfahamu bila mimi. Yule ni mtu mmoja goigoi tu. Sio unaanza kuniambia habari za mwanaume. Kwani mwanaume mimi ananihusu nini? Hata mimi ni mwanaume pia. Kumbuke wanaume wake kwangu ni kitu cha kawaida sana. Na mimi ni mtu ambaye ni shupavu imara sana kuliko unavyofikiria. Muhimu wewe ungenisikiliza mimi nasema nini, sio kwanza kuniletea habari za yule fala wako yule. Kwanza na simpendi, namchukia sana yule mtu. Namchukia sana. Na tukiongea tafadhali usiingize mazungumzo yake kwetu tukiwa tunazungumza mimi na wewe. Ondoa kabisa hivi vitu, sitaki kuvisikia, sitaki kuvisikia ana.
Eh. Naona sasa umekosa cha kuongea, ushaanza siasa zako. Naomba niondoke babuwe, kama huna la kuongea na mimi.
Hapana, hapana. Sasa nisikilize, nisikilize. Basi tuongee tu, tuongee, naongea. Iko hivi, kuna dili moja mimi nimelicheza hapa, ni dili ambalo litatupa pesa sana sisi wote. Nimeshafanya mazungumzo na mwalimu fulani na afisa mkuu wa polisi RPC, na maanisha tunataka tutengeneze mazingira na nishakusajili tayari kwenye shule moja hapa mjini, ionekane kwamba wewe ni mwanafunzi wa shule ile na bado unasoma. Halafu huyu Mkenya wako huyu awe ni mtu anayetembea na mwanafunzi ambaye ni wewe. Sasa akishakamatwa au akiwekwa chini ya ulinzi au akihojiwa, ionekane kwanza ni kosa kisheria kukaa na mwanafunzi kuishi naye ndani. Alafu kingine tuanze kumkagua masuala yake ya uraia wake kuishi hapa Tanzania. Tutapata pesa nyingi sana, tutapata pesa zaidi ya milioni 60. Unaonaje hii? Hii unaionaje? Niambie sasa, pesa eh? Aya, niambie inalipa? Inalipa hii, na hii plani ni nzuri sana. Hii plani ina usalama 150% kwa sababu inahusisha vigogo wote. Tuna katibu tawala elimu, tuna RPC, nipo mimi mkurugenzi mkuu, na mimi ndo msemaji mkuu wa issue hii, Nadhani hii kitu itatupa pesa sana na tutasahau kitu kinachoitwa umaskini. Niambie sasa kama iko vizuri, tuanze kupanga mchakato wa kuifanya.
We. Ehe, hebu niambie kwanza, lengo la mchongo wako ni nini? Lengo la huo mchongo wako ni nini?
Ni pesa, ni pesa. Kwa hiyo ambacho leo nini? Ni pesa, pesa. Mchongo ni pesa.
Ah, secretary, kwani kuna nini hapa hizi? Unaanza kusikia ati nasikia mambo ya sheria sheria, mara miongozo, mara mambo ya matroni. Kwani kuna nini? Mbona naanza kusikia vitu vipya? Kuna nini? Bado tu hamjamaliza kwani?
Hakuna kitu mkurugenzi msaidizi. Nilikuwa najaribu tu kuwapa maelekezo. Si unajua bado ni wageni. Halafu hii ni nafasi yangu.
Ah, mabinti karibuni sana. Habari zenu bana. Jisikieni mko nyumbani. Karibuni sana. Karibuni sana ati.
Salama tu mkurugenzi msaidizi. Shikamoo. Shikamoo boss.
Ah, ati marahaba, mjambo watoto wazuri. Karibuni sana.
Ushaanza. Basi tupishe. Bado tunaita hapa tunataka tufanye. Makubwa.
Kaka, kwanza kabla yote, kwanza samahani kwa usumbufu, na najua kwamba tumekuja hapa hatukuwa na appointment yote ile, lakini nikwambie tu kwamba kilichonileta hapa ni shida ndio zilizonileta hapa. Awali ya yote brother, naomba kwanza unisamehe kwa yale yote maudhi niliyokufanyia kwanza hospitali na tangu tunakutana mimi na wewe. Yaani unavyotuona hapa tumefika na mdogo wangu Nshomile. Kwanza niseme ni mdogo wangu ambaye ameniongoza kwa jambo zuri kabisa la kusema kwamba tuje hapa pamoja na tufanye mazungumzo na wewe, mazungumzo ya amani kabisa. Na niseme kwamba nimekuja hapa kwa amani kabisa, sio kwa shari na kwa jema kabisa. Na pia nikwambie sisi unavyotuona hapa ni ndugu katika imani. Wewe ni ndugu yangu, na kama unavyojua kwamba Muislamu ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo hatupaswi kutengana wala kutupana mkono. Na kuna jambo ambalo mimi limenifika na kunifanya nije hapa, limenisukuma kwa kipindi kirefu sana, lakini kwa sasa naomba nilizungumze.
Ndiyo, nalijua hilo kwamba mimi na wewe ni ndugu katika imani. Kwanza kabla ya yote, mimi nikwambie kwenye nafsi yangu sinaga kitu kinachoitwa chuki. Mimi kwanza huwa ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kunijalia kipato, maisha mazuri, mke mzuri na ni mzima wa afya. Muhimu sasa wewe ungeniambia ni shida gani iliyokuleta hapa. Izungumze tu, wala usiwe na wasiwasi wowote ule. Ndiyo, zungumza tu wala hata usiogope. Tunakusikiliza wewe. Tuko vizuri. Wewe ongea tu wala usiogope. Ongea tu Juma, ongea.
Ni kwamba kaka, brother, mimi nimefanya mizunguko mingi sana. Baada ya kuwa nimepata changamoto ya kushuka kiuchumi na kupoteza kabisa mali zangu. Cha kwanza nashukuru Mungu uzima upo na afya yangu iko vizuri alhamdulillah. Ila jambo moja lilokuwa limenileta kwako ni kwamba naomba sasa unisaidie kitu kimoja. Na kuomba sana unisaidie nipate walau kazi miongoni mwa kampuni zako unazozisimamia. Unitafutie sehemu ambayo naweza nikakaa nikajibana na mimi walau nikapata riziki. Japo hata kama itatokea ukinipa kazi, malengo yangu sio kukaa nikaajiriwa kwa kipindi kirefu, hapana. Nina malengo kwamba nifanye kazi utakayonipa ukipendezwa, lakini nifanye kazi niweze kupata mtaji wangu, niendeshe maisha yangu. Hilo ndo jukumu ambalo limenileta hapa na kunisukuma mimi na mdogo wangu Nshomile ili tuje tukwambie tu ukweli kwamba yale mambo yaliyopita yameshapita, lakini kwa sasa nachohitaji, nahitaji nipate stara ya kazi mimi kama mwanaume. Kaka, nisaidie sana.
Sawa, hilo kwangu halina shida. Namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kunijalia nafasi walau za kuwajibika na vijana wenzangu. Kama nimeweza kuajiri watu ambao hata siwafahamu, sijui wanatokea wapi. Leo mtu ambaye ninakufahamu mimi ni nani hadi nisikupe mwanya wa kupata riziki? Muhimu wewe uzingatie kanuni zako, uheshimu ndoa yangu, uheshimu kazi na uheshimu na familia yako.
na waheshimu watu unaofanya nao kazi. Mimi kazi nitakupatia, wala usijali. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu anijalie nisipate kabisa kitu kinachoitwa kinyongo kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ndugu Juma, ili nisikupe shaka, kazi utapata.
Eti ni pesa, ni pesa ambacho uelewi ni nini? Ndiyo sielewi. Yaani mimi Yana, mke wa mtu mtarajiwa, muda si mrefu nitafunga ndoa. Eti leo niwe mwanafunzi kwa faida ipi? Au mimi napata faida gani? Mwanaume nimempata, ana pesa, ninampenda, ananipenda. Haya, kingine nitake nini? Au nataka nikufuru tu kwa Mungu wangu? Kwanza nikwambie, wewe na hizo tamaa zako za pesa, usiyeridhika na pesa, naomba uachane na mimi. Cartoons, naomba uachane na mimi kabisa. Sitaki mambo ya kijinga na wewe. Mimi na wewe tushamalizana. Kwanza mimi nishakusahau, sijai hata siku moja kukukumbuka. Nikwambie tu, mambo ya mchongo zako toa hapa au peleka kwa wapuuzi wenzio.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ushaanza kumpenda, si ndio? Ushaanza kumpenda?
Sio nimeshaanza kumpenda, ninampenda, pigia mstari.